Naam.
Sasa swali yangu ya kwanza, ningetaka kujua, mimi kama Mkristo nimejua Mungu ndio Bwana na sisi ndio huwa tunambudu kama Mungu wetu. Sasa ningetaka niulizie, mbona nyinyi huwa mkisali lazima muoshe kichwa, muoshe mguu, kisha mkienda choo ama haja kubwa lazima mkuwe na maji kwa mkebe?
Huyo mtoto baada ya kwenda haja, wewe ukachukua tishu ukaenda ukatoa hiyo haja pale na tishu ukaitoa ile haja pale. Ni kitu gani umetoa? Umetoa kitu kinaitwa rangi, kala peke yake. Kuna sifa mbili bado haujatoa pale, nayo ni nini? Ni smell and the taste. The taste can be sugar or salty or even sour. Sasa the taste ingali pale and the smell ingali pale. Ili taste iondoke na ili smell iondoke, brothers and sisters, what do you need? Unahitaji nini?
Maji.
Maji.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye kipindi mara nyingine tena. Hapa tuko Jacaranda na tunaendelea na msururu wa vipindi vya dawa mitaani. Mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa niko na kaka aliyesogea sogea, ni vizuri pia tuweze kumfahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zetu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Kwanza niwakaribishe sana kwenye hii channel. Ni channel ambayo kazi yake huwa ni kulingania watu katika dini ya haki, dini ya mitume na manabii, dini ya Mwenyezi Mungu na si nyingine ni dini ya Uislamu. Manake kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mema ambayo yeye ameamrisha na kujiepusha na maovu ambayo yeye mwenyewe amekataza. Ndugu zangu, hapa niliposimama panajulikana kama Sare, ni katika kaunti ya Homa Bay, na hii ni mara nyingine, si mara ya kwanza hapa tumekuwa tukiendelea na shughuli hii, na leo tumetimiza mwezi mmoja tangu tulipochimba msingi wa msikiti ambao mnauona nyuma yangu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hapa tumefika, tumepambana kweli kweli, alhamdulillah, na fundi saizi wanajiandaa na kuwekelea mabati, yani kupaua. Kwa hivyo ni hatua kubwa. Ndugu zangu Waislamu, tumekuja kuwajulisha tena kwamba tungali tunahitaji mchango wenu katika kumalizia msikiti huu. Kumbuka safari bado ipo, kwa sababu tukishamaliza kupaua tutaanzana na mambo ya plasta. Alhamdulillah, kuna ndugu ambaye amejitokeza na akasema atasimamia upande wa madirisha. Tunamshukuru na kumwambia kwa Mwenyezi Mungu vile vile na wote waliochangia. Kuna wengine wanasema mawe yangu mawili hayo na mimi mifuko yangu mitano ya simiti ndio hiyo. Kwa hivyo nyote mliochangia, Mwenyezi Mungu akulipeni hapa duniani na kesho akhera awalipe malipo mema ya kuingia peponi. Allahumma amin. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiwa na mchango wa aina yoyote ungependa kuchangia katika ujenzi huu, bila shaka nambari ya simu iko katika skrini yako, nayo ni 0722600533, na ukiwa uko nje ya nchi bila shaka utaongeza alama ya kujumlisha 254 254, yani hiyo ndo kodi yetu hapa Kenya, +254, kisha utaweka 722 600 533. Na vile vile namba hiyo unaweza ukapiga kwa kuuliza maswali, una maoni au mapendekezo, inshallah tutakujibu inshallah. Na vile vile kwa wale ambao mnatumia Lipa na M-Pesa, kuna huduma ya Lipa na M-Pesa. Utaenda kwa Buy Goods and Services, kisha utaweka till number 558297 ambayo iko kwenye screen yako. Na Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji, sisi ni kukuombea dua Na tukumbukane sote, mtuombee na sisi tunaombea, tuombeane sote. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika dini hii, aisimamishe dini hii na ieleweke, ifike mpaka ndani mashinani, kule ndani kabisa, kama huku tumeingia huku vijijini. Dini iendelee kueleweka na kukumbatiwa na viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sina mengi, kama mlivyoona tumekuwa na Wakristo ambao tulikuwa tumewaalika na wakasema watapitia kuja kuona msikiti tu jinsi unavyoendelea, na tuna imani wengi watakuja kuwa Waislamu inshallah, kwa sababu wana maswali na tunawafundisha kuhusiana na Uislamu. Kwa hivyo tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu atalainisha nyoyo zao na wauelewe Uislamu na vile vile wawe ni Waislamu wenye kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi kwa majina najulikana kama Ramadhan Kwire bin Kaguo. Kama ndo mara ya kwanza tunakutana, na kukumbusha usisahau kusubscribe kwenye hii channel, na Mwenyezi Mungu atakulipa mema hapa duniani, kwa sababu hii channel ni kwa manufaa, sio kwa hasara. Yaani hapa ukiingia unanufaika kupitia video zetu. Kwa hivyo tunasema billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo,
Poa sana.
amani ya Mungu pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante sana. Ningependa ujitambulishe jina lako tuweze kukufahamu.
Mimi naitwa Josephat Mang'ade.
Josephat Mang'adi.
Mang'ade.
Ni mtu wa wapi wewe?
Busia.
Huko Busia ndo kuna watu wanaitwa Mang'adi. Okay. Sasa wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi sina dini.
Huna dini, bi maana wewe sio Muislamu, sio Mkristo. Wewe ni mpagani yani?
Mimi bado sijaamua dini. Ndio nilikuwa na hofia nikuwe dini ya Kiislamu, but bado sikukuwa nimeamua. Sasa nikaamua nikisikia hapa labda naweza nikajiunga na nyinyi siku moja.
Sisi tunakukaribisha katika dini ya Uislamu, na iwapo kuna swali ungependa kuuliza, unaweza ukauliza, ukijibiwa utafanya maamuzi. Uko na swali ungependa kuuliza?
Nilikuwa natamani kujua dini inaenda aje, nini nafaa nikuwe nayo na nini na nini, unajua kila dini inakuanga na mambo yake.
Ninatakiwa uwe Muislamu, ujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu vile inavyotakiwa, kwa sababu lengo na madhumuni wewe kuumbwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ukiwa huna dini utakuwa huna njia ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Umenielewa?
Ndio nakuelewa.
Kwa hivyo wewe ukiamka huwa ni kutembea tu, huna ibada aina yoyote unafanya.
Ndio.
Ni msiba kweli. Uislamu unafundisha watu kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo. Wewe unaamini yupo?
Naamini yupo.
Na unafikiri alikuumba kwa ajili gani?
Sijua hapo lakini
Naona uko na watoto, umepata watoto.
Naam.
Huyu brother anasema akifundishwa tu akaujua Uislamu anaweza akaamua akawa Muislamu, na hajui aliumbwa kwa sababu gani.
Naam.
Qurani 51:56 inasemaje?
51 6.
Njoo msomee huku, umuonyeshe vizuri unachokisoma.
51:56 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Umesikiaje hapo?
hakuumba majini na watu ili wapate kumwabudu. Hakuwaumba majini na watu ili wapate kumwabudu.
Ila, sio ili, ila, except that they may worship him. Umeelewa?
Nimeelewa hapo.
So wewe ni mtu, kuna hao majini wote, sisi watu pamoja na majini tumeumbwa kwa ajili ya kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada.
Sasa majini ni vitu, ni kitu kama nini?
Ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna uwezo wa kuwaona kwa macho yetu ya kawaida haya, ila wao wanatuona. Karibuni. Unaona? Kwa hivyo majini ni viumbe vya Mwenyezi Mungu kama vile kuna malaika, na hata malaika vile vile wameumbwa wamwabudu Mwenyezi Mungu,
Nimeelewa. Sasa kuna majini na kuna watu.
na kuna watu.
Oh.
Umeelewa?
Nimeelewa hapo.
Brother, mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Ramadhani Sanduku.
Ramadhan. Wewe ni wajina wangu Ramadhan. Muislamu eh?
Ndio.
Asante sana, karibu. Uko na swali ungependa kuuliza?
Hapana.
Ulisilimu?
Hapana, nilizaliwa huko tu.
Umezaliwa huko huko. Huyu rafiki yako au?
Hapana.
Ah, umekuja tu ukamkuta. Asante. Hasa brother, kuwa Muislamu ni uamini kwa moyo wako na ukiri kwa kinywa chako kwamba hapana Mola mwingine anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yule aliyekuumba wewe, anaitwa Allah. Na Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, tena mwisho wa mitume. Ukiamini hivyo, kazi inakuwa rahisi kwako.
Siku moja nitakuja. But saa hii siwezi nikaamua juu nilikuwa tunataka kusikiako maneno kidogo. Nilikuwa natembea nikawaona, nikasema wacha nisikieko neno kidogo na niteremke kwa nyumba.
Kwa nyumba
But siku moja nitaamua.
utaamua kuwa Muislamu.
Nitaamua kuwa Muislamu siku moja.
Ni nini kinakuzuia? Hiyo siku moja unasema utaamua, kwani kwanza ni nini unataka ufanye ndo uamue?
Unajua mambo ni mingi, but
Hebu nipe sababu moja katika hayo mambo mengi, nipe jambo moja ambalo linakuzuia wewe kuwa Muislamu.
mambo ni mingi. Unajua sisi vijana mambo ni mingi, tunataka raha nini, vitu kama raha hizo zitaleta kidogo mwaka moja hii na tutapanga hiyo maneno.
Kwa hivyo unataka ule raha kidogo. Unajua kuna raha kama Uislamu. Afadhali uingie huku upate raha duniani na kesho akhera upate raha. Hizo raha unasema za duniani itakupeleka kwenye kaburi, yani haraka fasta. Unasikia?
Nasikia?
Unaweza kusema mimi sitaki kuwa Muislamu, kwanza nipate raha duniani. Unaenda kuwa mlevi, unaenda kwanza mambo ya uzinifu, unaanza kufanya mambo ambayo yatakusababishia wewe kuangamia.
Nasikia. But saa hii siwezi nikakwambia hadi nitaamua. Bado nilikuwa, unajua ukisikia kitu na ukiona unakuwa na interested nayo. Sasa ni kitu yenye nilikuwa nayo interested na siku ya kufanya ikifika pia nitafanya. So unaona mimi nimekuwa pale but nimetoka nikakuja hapa kusikia mambo yenu.
Nasikia pale na kuna mtu anaitwa Halima, sijui nani, nasikia wanakata kiuno.
Sasa siku moja nitaamua, nitakuja, tutakuwa na nyinyi karibu.
Asante sana. Karibuni sana. Mwenye ako na swali anaruhusiwa kuuliza swali. Mzee wangu naomba nikusalimie. Salamu tu basi. Hata kama hutaki kuongea, salamu ni za Mungu, sio? Asante sana. Brother, mambo vipi? Asante. Naona nawe pia umesogea sogea, ungependa kusikiliza tunasema nini?
Sijui kitu unasema.
Hapa tunaongea kuhusu mambo ya imani. Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kama huyu sio Muislamu lakini amekuja kutuuliza sisi maswali. Unaitwa nani?
Naitwa Dominic.
Dominic ni Muislamu, Mkristo au hauna dini?
Oh, ni Mkristo.
Mkristo. Labda tu nikuulize swali, unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijajua kitu kwa sababu siko huko.
Uko kwa Ukristo.
Niko kwa Ukristo.
Hebu tupe faida, nini maana ya Ukristo?
Maana ya Ukristo ni kuishi na Mungu. Kuishi na Mungu, hiyo ndio Ukristo.
Sasa wewe mnaishi na Mungu.
Mi naishi na Mungu ndio maana niko hai.
Okay. Kwani sisi tunafikiri tunaishi na nani ukitutazama hivi?
Mnaishi na Mungu nyinyi pia.
Kwa hivyo pia sisi tunaweza kuwa ni Wakristo.
Mnaweza kuwa Wakristo.
Asante sana. Yeye anasema kuwa Mkristo ni kuishi na Mungu, na mimi pia namwambia hata sisi tunaishi na Mungu. Kwa hivyo kwa tafsiri yake pia sisi ni Wakristo, au sio?
Wa Kristo. Ndio maana yake.
Yeah, asante sana. Kwa hivyo kama kuna swali unaweza ukatuuliza, au kama pia kuna mtu angependa kumuuliza Mkristo swali, nafikiri anaweza akatusaidia pia kujibu. Naomba niongee na wewe. Uanze kwa kutuambia jina lako na dini yako.
Naitwa Hamza Hiribae.
Hamza ni Muislamu ama ni Mkristo ama Hamza asiyekuwa na dini? Kuna sehemu moja inaitwa Hamza huku ukienda Nairobi.
Hamza ni Muislamu.
Mashaallah, huyo ni Muislamu na Mwenyezi Mungu akuthibitisha katika dini ya Uislamu. Ufe ukiwa Muislamu, ukiwa Mwenyezi Mungu amekuridhia kabisa. Na wewe naomba nikusalimie. Naona uko na tasbihi, sijui ni tasbihi ama vipi? Najua inaweza kuwa kitu kingine. Tuambie jina lako.
Josam Okonji.
Isa.
Ah.
Ha?
Josam Okonji.
Josam.
Okay, ni Muislamu, Mkristo au hauna dini?
Mkristo.
Mkristo. Naona uko na tasbihi ya Waislamu shingoni.
Hiyo nimeivaa tu.
Je, unajua maana yake?
Unajua maana yake?
Maanake sijui, labda uniambie.
Asante sana. Utajua tu polepole. Ukisikia tasbihi ni chombo kinachotumiwa na baadhi ya Waislamu kwa kuhesabu katika wanapofanya kumsifu Mwenyezi Mungu. Tasbihi, yani tasbihi ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, unahesabu. Sababu kuna mara kadhaa unatakiwa useme, yani kumtaja Mwenyezi Mungu majina yake. Kwa mfano, baada ya swala ni suna tunasema subhanallah, yani ametakasika Mwenyezi Mungu mara 33. Kwa hivyo anayetumia hiki chombo anavuta mara ngapi? 33.
Kufika pale
Kisha anasema alhamdulillah, yani shukrani na sifa zote njema anastahiki nani? Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo anavuta. Alafu anasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, mara 33. Kwa hivyo hiyo inamsaidia kuhesabu. Kama huwezi kutumia hii, na sio lazima. Kwanza hii haikufundishwa kwamba katika Uislamu ati tutengeneze ama mtume akatumia ama masahaba, sio lazima. Kwa hivyo huwa tunatumia nini? Suna ni kutumia vidole, unahesabu kutumia vidole vyako. Maana kuna propaganda inaendelea, watu wanasema kwamba Wakatoliki wana tasbihi, Waislamu wana tasbihi, kwa hivyo ati wote ni kitu kimoja. Sio hivyo. Kwa hivyo nafikiri hapo tumeelewana. Nani ako na swali kuuliza Waislamu? Nani ako na swali? Kama hauna maswali, naomba nikusalimie na usogee mbele kidogo, naomba tuweze kujuana. Mimi naitwa Ramadhan, dini yangu ni Uislamu.
Mimi naitwa Brian, Mkristo.
Brian ni Mkristo. Unajua nini kuhusu Uislamu wewe?
Bado sijui chochote.
Hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo hata ukiona mtu kama huyu amevaa namna hii, huwezi jua ni mtu wa imani gani.
Mavazi najua ni Muislamu. Yeah.
Ukiona amevaa kanzu na kofia.
Naam.
Asante sana. Kumbe kanzu na kofia kulingana na wewe ni mavazi ya kina nani?
Ya Waislamu.
Waislamu. Na wewe umesema ni Mkristo.
Naam.
Unaamini Qurani au Biblia?
Kulingana na mazingira nimelelewa, naamini Biblia.
Anaamini Biblia. Walawi 16:4.
Walawi 16:4. Mambo ya Walawi
Walawi 16
16:4.
mstari wa 4. Naomba usogee karibu naye muweze kusoma pamoja.
Naam. Walawi 16:4 inasema,
Unajua kusoma brother?
Naam, najua.
Hebu mpe asome mwenyewe. Hebu tusomee hapo mstari wa 4 inasemaje?
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa kwa sadaka ya kuteketeza.
Pole pole tu, usiruke.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
atafunga ule mshipi wa kitani,
atafunga ule mshipi wa kitani,
naye atavaa ile kofia ya kitani.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo ndio mavazi matakatifu.
Matakatifu.
Kwa hivyo Biblia inasema mavazi matakatifu ni nini na nini?
Kofia ya kitani,
Na nini? Kofia. Hebu mpatie Biblia ajishikie mwenyewe kwa raha zake.
mwenye kazi hapa nyuma anasema tusongee kidogo.
Msifunge kazi ya mtu wa miwa.
Ngie. Wacha tumsongee kidogo kidogo.
Alafu mtu wa miwa nimekuletea customer wengi sana, si ndio? Nimekuletea customer wengi, wakitoka hapa watakula miwa kwa raha zao. Eti tutajie mavazi matakatifu.
kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani,
Kanzu. Unakuwa na suruali kama hiyo ya kitani na unakuwa na mshipi isije ikaanguka tena.
mshipi wa kitani, na suruali za kitani, na kofia ya kitani.
Na kofia. Naomba tusogee tu hapa, maana mko wengi sana, alafu mtaenda hivyo polepole polepole, miwa hailiki tena. Kwa hivyo sisi tunasema kuvaa kanzu na kofia ni sunna, yani ni tabia na mienendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Waislamu wengi wanavaa kanzu, na sio lazima uvae kanzu, lakini ukivaa kanzu unajifananisha na kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kipenzi cha umma anayejulikana kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana utakuta Waislamu wengi wanapenda kuvaa kama role model wao. Ukisema role models unaelewa? Kwa mfano huyu amevaa nguo ya Arsenali, au sio brother? Mambo, we ni timu Arsenali,
Poa poa sana. Mimi ni timu Arsenali.
kuna maandishi nyuma? Haina. Lakini kwa mfano nampenda, mimi nasikia kuna watu wanaitwa Ronaldo, sijui kuna kina nani Mbappe, ati Lucky Dube.
Hata Lucky Dube.
Lucky Dube sio ni marehemu huyo. Tena alikuwa mtu wa reggae. Kwa hivyo utakuta mtu ukimpenda mtu sana unajaribu kuishi kama yeye, kimavazi, labda kitabia, hata kula utaanza kula vyakula kama yeye.
Kuna watu
Kwa hivyo ndio maana Waislamu wanaishi kama mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ako na swali?
Kuna swali hapa.
Uko na swali? Nitaanza na huyu alafu kwa mzee mwenzangu. Naam.
Sasa swali yangu ya kwanza ningetaka kujua mimi kama Mkristo nimejua Mungu ndio Bwana na sisi ndio huwa tunambudu kama Mungu wetu. Sasa ningetaka niulizie, mbona nyinyi huwa mkisali lazima muoshe kichwa, muoshe mguu, kisha mkienda choo ama haja kubwa lazima mkuwe na maji kwa mkebe. Mbona msiatumie tishu ama kitu yoyote ya kujisafisha? Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Ndamjibu hiyo.
Sasa swali
Ana maswali mazuri. Swali lake tumelielewa na anataka kujua kwa nini Waislamu wanatumia maji, wanaoga wakienda kuswali. Unaitwa nani brother?
Naitwa Joel.
Joel, unataka kumjibu?
Naitwa Joel Aji. Nataka nimjibu hilo swali lake.
Wewe dini gani kwanza?
Mimi Muislamu. Wajua si about Waislamu peke yake ndio wanastahili kuoga na maji. Iko pia kwa Wakristo, hiyo ni usafi ule wa kawaida. Lakini njia haswa safi ndile lazima ukienda kuswali nini. Wajua kulingana na ile environment. Hata kwa Mungu lazima uende kaa uko msafi. Because hata wenyewe wanakuambia the cleanness is nearest to God. Hata sasa umetoka huko mavumbini wapi? Si inamaanisha, lakini pale unapoingia kwa dhehebu lazima uoge, utawaze, ukaangalau msafi.
Hygiene.
Ukaangalau msafi. Umeelewa? Vile vile chooni ukienda na tishu bado tukijipanguza bado umeacha kinyesi pale pale. Ile haswa sawa ni ya kuosha na maji. Ni unang'ara kabisa, unatoa kile kinyesi kabisa pale mwali kinapotokea. Lakini ile kuoga ile ni usafi kwa kila mtu, hata si lazima tishu imekuja tu, hizi vitu vimekuja okay, lakini ile hali ya maji ina muhimu mwingi sana kwa mwili wa binadamu.
Asante sana. Sasa wacha tusikie maandiko 6 5 6 Qur'ani.
5:6 Qur'an.
5 6 Qur'ani.
5:6 Qur'an inasema bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu maji, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Enyi mlioamini? Aha. Ndio. Ndio.
Na mkiwa na janaba, basi ogeni. Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni, au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji, basi kusudieni udongo mchanga ulio safi na kuupaka nyuso zenu na mikono yenu. Hapendi Mwenyezi Mungu kukutieni katika tabu, bali anataka kukutakaseni na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru.
Umesikia vile Qur'ani imesema eh?
ndio nimesikia.
Kwamba enyi mlioamini, kwanza ni waumini wanaozungumziwa. Waumini ni Waislamu kwa mujibu wa andiko hili. Mnaposimama ile mkaswali, basi osheni mikono yenu, nyuso zenu, mpake vichwa vyenu, mwoshe miguu yenu, na tukaelekezwa namna ya kuosha mpaka vifundoni. Yaani unafikisha mpaka hapa. Sio uoshe mpaka hapa, unatakiwa ufike mpaka hapa. Kwa hivyo kuna utaratibu. Wewe ukisilimu utaelekezwa vizuri namna ya kutawadha. Alafu kutawadha manake nini? Yaani naposema kutawadha manake ni kuoga ama kunawa kulingana na vile sheria inavyosema. So unyeshewe huko na mvua useme umetawadha. Unatia nia alafu unaosha. Kwa mfano, wewe unaamini Biblia?
Nimeamini Biblia.
Hasa tunaambiwa kwamba Yesu, hebu niangalie katika 13:5 kitabu cha Yohana.
3:5
13:5, alafu usogee kwake msome pamoja.
na 13:5 kitabu cha Yohana. Inasema, kisha akatia maji katika bakuli.
Huyo ni Yesu.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Ndio.
akaanza kutawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyayo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndio. Ndio.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Naam.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anawafundisha kama mwalimu wao. Wakati alikuwa anawatawadha miguu, Simioni anasema wewe huwezi kunitawadha miguu mimi. Yesu anamwambia nisipokutawadha huna shirika nami, kwa sababu kwanza ninalofanya wewe Simioni saizi hujui, lakini baadaye utalielewa. Kwa hivyo Yesu alifanya na tunaona kumbe alikuwa anatawadha, ilikuwa ni desturi. Ukisoma katika 2:6 inasemaje? Kitabu cha Yohana 2:6 inasemaje?
2:6 Yohana inasema, basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe.
Unajua hiki ni kisa kile Wakristo wanasema Yesu alifanya muujiza wa kwanza wa kufanya maji kuwa divai, lakini hatuelezewi na Wakristo hayo maji yalikuwa au yale mabalasi yalikuwa ni ya kazi gani. Wao wanatuambia tu divai. Lakini hebu turudi nyuma kidogo, tufungue akili zetu kidogo. Sikiliza, kulikuwako huko mabalasi mangapi?
Naam, basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Ndio. Kumbe kulikuwa huko mabalasi 6 ya mawe ambayo Yesu tunaambiwa baadaye alisema aliagiza yatiwe maji. Lakini tunaambiwa sababu ya kuwekwa kule mabalasi huko harusini ni kwa sababu kulikuwa na desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Nini maana ya tawadha?
Tawadha.
Angalia pale mwisho, nini maana ya tawadha?
Wacha tuangalie Biblia itufundishe leo Kiswahili kidogo. Tawadha t.
Hapa hapa tiko hapa.
Haya. Tawadha. Tawadha. Pole pole. Tawadha nimefika. Tawadha maana yake,
Hebu huyu asome. Umeliona hilo neno? Hebu muonyeshe asome.
maana ya tawadha ni
Nimeiona. Nawa oga mbele, nawa oga mbele.
nawa, oga mbele.
Nataka ajisomee mwenyewe. Ndio maana tumempa Biblia.
Naam.
Hebu soma kwa sauti wasikie.
Tawadha manake ni nawa, oga ama mbele ya kusali.
Mbele ya kufanya nini?
Kusali.
Yeah.
Na ndio maana Yesu baada ya kutawadha wanafunzi wake, baadaye alienda wapi? Alienda milimani ili kuomba. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi na ni tabia mpaka leo Waislamu wanaendelea kutawadha. Umeelewa lakini?
Ndio nimeelewa.
So kuanzia leo kama alivyokufundisha huyu kaka hapa, kwa usafi wa kawaida, sio lazima uwe Muislamu. Si unaona hata wakati corona ilikuja tuliambiwa tunawe mikono na tuoshe mpaka zile sehemu tunagusagusa na nini. Hivyo hivyo natakiwa pia ukienda chooni unaosha. Kama unatumia tishu enda ufute, lakini utumie nini? Maji. Hata kama wewe ni tajiri kiasi gani, unaendesha gari ya thamani kubwa, huwezi kusema leo mimi nanunua tishu gari lori moja ya kufuta gari langu. Hiyo gari yako utapeleka car wash, piga maji vizuri pa. Na niko na uhakika, kwa mfano ukitumia tishu bahati mbaya imetoboka, umeshika kinyesi, unaanza kufanya nini? Ndio watu kama hao wasiotaka maji, utaingia katika vyoo vyao wanaogopa hata kugusa ukuta. Maana wanashika, anafuta kwenye, anachora kwenye ukuta. Umewahi kuona mambo hayo?
Ndio nimewahi yaona hayo.
Sasa choo cha Muislamu, ukiingia choo cha Muislamu huna wasiwasi, maana maji kwa wingi, anaosha, hawezi kukojoa juu. Lakini vyoo vya wasiokuwa Waislamu wanatengeneza vitu wanaita urino, wanaenda wanasimama huko, wanakojolea ukuta, wanajimwagia kwenye suruali, kwenye miguu. Muislamu huwezi kujimwagia mkojo kwa sababu ni najis. Unatakiwa ukienda, umeenda haja Muislamu, hata kama wewe ni mwanamume, unachuchumaa, unachuchumaa namna hii, unakojoa, unasikia, sio kujirushia mkojo. Lakini kwa kuwa wewe si Muislamu utaona kama sarakasi, lakini huo ndio usafi. Mwenyezi Mungu anapenda watu wasafi. Umeelewa?
Nimeelewa.
Kuanzia leo natumia nini?
Mi bado nitatumia tishu hiyo.
Alafu lakini siseme kitu. Wewe endelea kutumia tissue.
Labda Sheikh akiendelea kutumia tishu, tufundishe tu umma kidogo kwamba kitu kinachoitwa uchafu, kitu kinachoitwa uchafu
Shika maiki. Aha.
huwa kinakuwa na sifa tatu. Kwanza, kina rangi; pili, kina harufu; na tatu, kina ladha. Color, smell and taste. Sasa ikiwa mwenzetu anasema ataendelea kutumia tishu na uchafu huo unakuwa na sifa tatu. Tuseme mfano mtoto ameenda haja pale. Huyo mtoto baada ya kwenda haja, wewe ukachukua tishu, ukaenda ukatoa hiyo haja pale na tishu ukaitoa ile haja pale. Ni kitu gani umetoa? Umetoa kitu kinaitwa rangi, kala peke yake. Kuna sifa mbili bado haujatoa pale, nayo ni nini? Ni smell and the taste. The taste can be sugar or salty or even sour. Sasa the taste ingali pale and the smell ingali pale. Ili taste iondoke na ili smell iondoke, brothers and sisters, what do you need? Unahitaji nini?
Maji.
Maji. Ndio manake unaona mtoto mdogo, hata kwa wale ambao si Waislamu, mtoto mdogo, mtoto kama amejiendea haja, unaona mama anamtoa mtoto nguo, anaweka maji kwenye besheni, anamweka ule mtoto ndani ya besheni. Umemwahi kuona mama anampanguza mtoto na anamwacha hivyo kweli? Hapana, anamchukua yule mtoto anamweka ndani ya besheni moja kwa moja na kumuosha kwa maji. Sasa ndugu yangu wewe, ikiwa utaendelea kwenda chooni na tishu peke yake bila ya maji, basi jua wewe chenye umeenda kutoa ni rangi tu. Na kwa nini huwa tunakwenda chooni? Tunakwenda chooni ili tunajisaidia, na tunaenda chooni kwa kujisafisha ili tutoke nje ya choo tukiwa nini? Tukiwa wasafi. Tusitoke chooni tukiwa wachafu. Kwa hivyo ndugu yangu, kuna sifa mbili ambazo bado utakuwa unatembea nazo huku nje. Unaona? Sasa ni bora sana uende chooni na maji. Lakini wewe kwa sababu bado unataka kuendeleza biashara ya watengeneza tishu, basi ni sawa. Wacha endelea kununua tishu, na wewe najua nyumba yako unalipia maji. Sasa hii maji unalipia mwisho wa mwezi, alafu bado unaenda kulipia watu tishu. So unaona wewe ndio unaumia. Sasa itakuwa bora wewe upate kutumia tishu ili upate kusaidika, walau aghlam. Na uchafu na masala ya usafi si kwa dini ya Kiislamu peke yake. Masala ya usafi ni binadamu wote. Na wewe ndugu yangu, hebu toka hapa, nenda katika hospitali yoyote au nenda katika chemist yoyote. Daktari utamkuta yule daktari kwanza si Muislamu. Hebu muulize daktari kiukweli, muulize daktari, ili mimi niwe msafi, nikienda chooni nafaa kutumia maji au nafaa kutumia tishu? Kweli ndugu zangu mliohudhuria mkutano huu, are you sure the doctor is going to tell you go to the toilet with tissue? Are you sure? The doctor cannot tell you that. Daktari atakwambia ingia chooni na maji. Angalia wasichana wetu, mwanamke anapokwenda chooni, huu mkojo tunaokojoa ni acid, na wanaume mmeshuhudia haya, wale wanaume wanapenda kukojoa katikati kwenye nyasi, mnaona baada ya siku mbili siku tatu nyasi zinageuka rangi. Ni kweli si kweli? Zinageuka rangi. Sasa hebu niambie, mwanamke amekwenda chooni kisha kabeba tishu peke yake, ile tishu bado ile mwanamke kujisaidia haja ndogo, anajipanguza ule mkojo. Sasa nini chenye anafanya? This lady is smearing the urine on her skin and this urine is an acid. Nini kitafanyika baadaye? Ile ngozi yake itaanza kufanya nini? Kuchomeka. Unaona? Kuna mambo mengine sitaki tu kusema hapa. Ndio manake wanaume wengi wameanza kutoroka ndoa zao. Kwa sababu gani? Wanawake si wasafi. Sasa jamani, tuwahimize wake zetu kwenda chooni na nini? Na maji. Unaona? Siku hizi pia kuna magonjwa ya urinal, yanaitwaje?
UTI.
UTI. Urinal tract infection. Na inakosiwa na masala ya mikojo kukojoa vitu vidogo vidogo kama hivi. Ukikosa kwenda chooni na maji utakuja kupatwa na madhara kama haya. Shukran jazila.
Alafu baadaye ukiwa na washwashwa na utaenda kuuziwa dawa ya 100 100 pale, Wakati maji ilikuwa ni free. Si unasikia pale unaambiwa oh, mwenye infection unajikuna kuna na nini, enda uziwe dawa pale. Lakini sisi tunakupatia tiba mbadala. Tumia maji, weka usafi na mambo yatakuwa vizuri. Wewe mwenyewe utasikia raha. Hujakatazwa kutumia tissue, tumia tissue lakini make sure pia umetumia maji. Maana wale ambao wanatumia tissue peke yake, leo nakutuma nyumbani. Nenda katoe boxer yako alafu nuse. Mnacheka? Mnacheka? Nenda katoe boxer yako kama kweli tissue ni usafi, katoe boxer alafu unuse. Pale kwenye ile sehemu nyeti hivi. Utaniambia tukikutana hapa tena utakuja kunipa habari. Nafikiri kwa sababu ya time sisi kwanza tutaswali alafu tutachukua maswali yenu.
Moja hivi.
Swali lako, jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Samson. Swali langu ni moja, labda mngenisomea Qurani 18 18 85 and 86. Tukishatoka pale ningependa kujua kama Allah ndio Mungu kwa Kristo. Halafu pata mkinijibu hiyo ndauliza swali. Manake Allah kama Allah ni Mungu.
Allah ndiye nani?
Manake sura 8:31 inasema na waueni mpaka dini ya Allah ikajulikane. Sasa ningependa kujua kama Allah ni Mungu. Manake imewaruhusu mkawaue.
Allah ni Mungu ndio. Ni Mwenyezi Mungu.
Ikasema sura 8 ikasema waue.
Ha?
Waueni mpaka dini ya Allah ikajulikane. Halafu sasa ningependa kujua
Shida yako ni nini? Ngoja tunaendelea na kusikiliza swali la huyu bwana. Amesema asomee Qur'ani 18
18 85 and 86 na nataka kuelewa.
Quran 18,
85.
Qurani 18:85 kwa ajili ya giza na nitapambana kufika pale.
Wewe bado kijana mdogo wewe.
Nishafika. 85 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Akasema, je, sikuambia kuwa hakika wewe huwezi kuvumilia kuwa pamoja nami?
Ndio hiyo nataka.
Okay, ile nilikuwa nataka ni ile kusema Alexander kwa Kiarabu inaitwa nani? Quran kitu kama hiyo. Ati alitembea paka akaona jua linatua kwenye tope. Sasa ningependa kujua
Unajua unachanganya vitu vingi sana my friend.
vipi jua likatua kwenye tope?
Ha?
Vipi jua likatua kwenye tope?
Sasa unajibiwa kuuawa au matope au Allah ni Mungu. Huyu mtu
Jibu tu moja kwa moja basi.
Tena hiyo aya anayosema huyu ni ile aya ya jihadi inayosema and fight them until there is
hajajipanga na swali.
Aha, hiyo sasa hiyo sasa ya.
no any other fitna. Nadhani chenye anajaribu kusema.
Sasa ni hivi, ngoja nikurahisishie kazi.
Uko sawa huko.
Hebu inua hiyo Qur'ani juu. Hiki kitabu kinaitwa Qur'ani. Kuanzia hapa mpaka hapa, from cover to cover, word by word. Maneno hayo unayakuta hapo ya Kiarabu yameandikwa kwa Kiarabu, yanaitwa Qur'ani. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye tunamwita Allah, ndio jina lake. Sasa wewe kuniuliza kama huyu aliyesema maneno haya ni Mwenyezi Mungu, nakwambia ndio, na mengine mengi, wacha haya mengine mengi.
Sasa ndio
Unaona eh? Sasa shida yako ni nini?
ile basi amesema ndio nataka mueleze waueni mpaka dini ya Allah ikajulikana.
Haijasema waueni, piganeni nao.
Aha.
Yeah.
Sasa kina nani hao mnapigana nao?
Si wale ambao hawajaamini.
Na sio kwa panga.
Mnapigana nao vipi?
Sio kwa
Ngoja kidogo, mwache. Unasemaje?
Mnawapigana nao kwa nini? Maana hata Qur'an pia imesema na siku ya mwisho Mwisraeli akichuja nyuma ya mawe kamtafute kamuue.
Lengo lako ni nini? Nataka tuende kwenye maswali eh?
Kuua yani, nipenda kujua kama dini ya Kiislamu ni amani, mbona kuua?
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hapa tunaambiwa tupigane na wale wenye kutupiga sisi. Na kabla Muislamu kuruhusiwa kupigana, unaambiwa ukiona sehemu haikaliki, haina amani, ondoka, uhame. Lakini kuna watu wanazidi kuleta chuki, wanaleta udhia, wanawapiga Waislamu, wanawashambulia. Sasa hapo ndo sisi tunaruhusiwa kujipigania, umeelewa? Lakini wewe usoma Biblia kweli?
Biblia mimi husoma.
Wewe ni Mkristo?
Imani utoka pale.
Ha?
Imani toka pale. Mimi husoma.
Ndio nauliza, wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Sasa kama wewe ni Mkristo na unasoma Biblia, hebu tuelezee maneno haya. 13:6 kitabu cha Kumbukumbu.
Kumbukumbu. 13:6.
Kwa mbali kweli. 13:6 tayari naelekea kufika. 13:6 nimeifikia, inasema atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mamako au mwana wako au binti yako au mke wa kifuani mwako au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia,
Usimkubalie ama usiwakubalie.
usimkubalie wala usimsikize, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache, wala usimfiche.
Ndio.
Muue kweli, muue kweli.
Inasemaje?
Muue.
Ha?
Muue kweli
Uwe nani?
adui
Ah, wewe unaambiwa huku adui alafu unaniambia adui. Hapa Biblia imetaja ni akina nani hao. Biblia imesema hivi, ngoja mimi nikusomee, shika hivi. Narudia tena. Na usikilize kwa makini. Maana mimi mmezoea kuambiwa oh, Qur'ani inaambia watu sijui waue watu. Sasa sikiliza. Inasema atakapokushawishi kwa siri ndugu yako. Kwanza nani?
ndugu yako,
Wa pili tunaambiwa nani hapa? Naomba usitikise tikise. Ndugu yako, mwana wa mamako au mwana wako au binti yako au mke wa kifuani mwako, yule unaita baby wa kifuani, mke wao, sawa sawa. Inaendelea kusema hivi, au rafiki yako aliye kama moyo wako, unasema best friend. Your best friend. Akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usijua wewe. Maana tumeambiwa usiwe na miungu mingine ila nani?
ila Mungu, Mungu mwenyewe.
Ha? Amri ya kwanza inasemaje?
Amri nasema mpende Mungu wako na roho yako yote.
Huyu mzee naona hata Biblia kidogo hujaisoma wewe.
Nimeisoma.
Wewe ulisoma Qurani kuja kuataki Waislamu, lakini Biblia imekushinda.
Mimi sikuwataka. Mimi sikuwataka.
Kama Mkristo hujui amri 10, sikiliza.
Nauliza kujifunza.
Sasa sikiliza, ulitakiwa kwanza uifahamu Biblia yako kabla ya kwenda kuisoma hiyo Qurani, kuchukua chukua. Uisome hii Biblia kuanzia hapa mpaka hapa uielewe, alafu ndo uje sasa uanze kuchukua chukua vipande vipande vya Qurani kuataki Waislamu, maana itakupiga usoni. Ni kama kudandia. Unaona basi imekuja pale Jogoo Road, unaenda kwa mbele, unaenda kwa mbele hivi unaivamia, itakuua.
Hakuna kuwataka. Kuja kujifunza, hakuna kuwataka.
Sasa sikiliza, hao wote umetajiwa hapa mpaka your best friend, unaambiwa akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usijua wewe, wala nani usijua wewe,
Usimkubalie.
wala baba zako. Maana wana wa Israeli waliambiwa msiwe na miungu mingine ila mimi, katika amri. Waabudu Mungu Baba, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu huyu mmoja tu. Sasa akija mtu akwambia hapana, kuna miungu mingine kule sijui wapi, twende tukaabudu milimani, twende tukaabudu kwenye mapango, tukaabudu makaburi, tukaabudu mizimu. Kwa mujibu wa Biblia na sheria ya Musa, mtu huyo naambiwa mfanye nini?
Kama uwe.
Nani anasema hapo?
Mungu akasema muwe.
Mbona hapo sasa uko sauti imerudi chini?
Kweli huo miungu nao wamekuwapo. Hata katika dini ya Kiislamu kulikuwa na Alinata, Aliuza, au miungu bado.
Hujaulizwa huko, sio katika Uislamu.
Hao bado walikuwa miungu.
Katika Uislamu hakuna miungu.
Walikuwepo. Alinata, Aliuza walikuwa nani?
Uislamu usichanganye Waarabu na Uislamu.
Bado
Uislamu hauna miungu.
Alinata na Aliuza walikuwa pato miungu.
Sikiliza. Ha? Wa wapi?
Walikuwa pato miungu wa Waarabu ambao mna Waarabu
Uislamu ama Waarabu? Sasa ndio nakwambia tu, sisi hapa hatujakuja kuongea kuhusu Waarabu.
na bado mkiabudu mnaangalia kwa Waarabu.
Sikiza, nisikize basi, nisikize. Angalia huku.
Unajua una maneno mengi na nimeona wewe ni mtu wa kushambulia.
Meka ni wapi? Meka si ni kwa Arabu. Mnamukiabudu mnaangalia Meka, si sasa mnaangalia kule bado.
Kuna shida gani?
Huko ni kwa Arabu.
Kuna shida gani?
Shida ni miungu ile inasema miungu, mnasema Alinata Aliusa alikuwa miungu ya Waarabu. Lakini bado nyinyi mkiabudu, mkiswali mnaangalia kule bado.
Sawa. Swali ni subiri kidogo.
So tofauti ni nini?
Mzee wangu, we ni mtu mpole, naona ni mtu mpole, lakini unakosa subra ya kupata elimu.
Ndio. Nimesubiri, nielimishe tu.
Sisi kuelekea pale Alkaba tunaelekea nyumba ambayo Nabii Ibrahim mwenyewe ndiye aliambiwa na Mwenyezi Mungu aitakase ile nyumba.
Katika Biblia kunaye imeandikwa Abrahamu alikuwa kule.
Kwani Ibrahimu ametoka wapi kwanza?
Nataka mnisomee tu pale kama Ibrahim mwenyewe alichenga Kaaba.
Twende polepole. Alijenga nini?
Alichenga Kaaba. Nataka mnionyeshe, mnisomee pale. Kama kweli Ibrahim mwenyewe kama alichenga.
Aya, fungua hiyo Qurani.
Qurani,
Kama una swali naomba uje huku mbele. Sura ya pili.
naona mtu anazungumza kwa giza tu pale.
Sura ya pili aya, anza aya 124 pale.
Sura ya pili. Alafu tunawaita jua likiwaka wataki, wanakuja usiku.
Wanatoka kazi labda au siasa. Wakishamaliza siasa wanakuja mambo ya Mungu.
Qurani mbili ngapi?
124 pale huku.
124. 124.
Tuteremke nayo.
124 inasema bismillahirrahmanirrahim.
Kuombe tu kitu kidogo, nisaidie kwa namba yako.
Asante.
Tutaongea siku moja.
Andika Ramadhani hapo.
Inasema bismillahirrahmanirrahim. Nakumbukeni habari hii, Mola wake alipomfanyia mtihani Nabii Ibrahim kwa amri nyingi, naye akamtimiza, akamwambia, hakika mimi nitakufanya kiongozi wa watu wote. Ibrahimu akasema, je, na katika kizazi changu pia? Akasema, ndiyo, lakini ahadi yangu haitawafikia waovu madhalimu wa nafsi zao, itawafika walio wazuri.
Ndio. Endelea.
Na kumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba ya Alkaba iwe mahali pa kuendewa na watu wa mahali pa salama, na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanyeni pawe pa kusalia. Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaoizunguka kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Tulia hapo hapo. Naomba uje huku.
Sasa katika masomo ambayo umesoma, hakika sijasikia mahali ambapo nasema Abrahamu amechenga. Nataka kusikia tu Abrahamu alichenga Kaaba. Hapo tu. Alichenga.
Unajua wewe shida yako hujatulia hata hujui kenye.
Nimetulia.
Kwa hivyo tunachosoma hapa hajaelewa.
Unajua wewe ni kama yule mtu akienda kwa daktari. Unajua kuna watu akienda kwa daktari akiulizwa unaumwa na wapi? Daktari, nasikia masikio, sijui hata tumbo, sijui hata mguu. Sasa wewe subiri kidogo.
Mnasema alichenga, ndio nataka nisikie alichenga.
Mheshimiwa, nakuona hapo. Subiri.
Nataka hapo.
Wewe umeanza na hata hawa watu wanakushangaa.
Maanake Abrahamu hakuchenga Kaaba kabisa.
Hawa watu wanakushangaa. Subiri kidogo. Hawa watu pia wanakushangaa. Wewe ulitaka umeanza Waislamu mnaelekea huko kwa Waarabu mkisali.
Hawashangaa wataka kujua.
Kwanza ameanza na kuua, tunaenda kusoma kuua, akakimbilia
Sasa mimi unaona huyu kabla mjibu swali hili ameanzisha lingine.
Sasa mta confuse hao.
Haya, endelea kumaliza. Sikiliza hii alafu uondoke.
asiende. Haya, 26 nayo inasema, nakumbukeni habari hii nayo, aliposema Ibrahimu, ewe Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka uwe wa salama na uwape wakazi wake matunda wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Hata funga hapo asitoke hapo. Endelea.
Mwenyezi Mungu akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza katika adhabu ya moto, napo ni mahala pabaya kabisa pa kurejea.
Ndio. Endelea. Ndio.
Nakumbukeni habari hii pia, Ibrahimu alipoinua, mzee unasikiza hii? Nakumbukeni habari hii pia, Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Alkaba na Ismaili pia, wakaomba wakasema, ee Mola wetu, Tukubalie amali yetu hii ya kujenga huu msikiti.
Haya, umesikiaje hapa mzee wangu?
Kwa natafuta hiyo.
Umeipata?
Naipata.
Kwa hivyo sasa unaweza kwenda nyumbani.
Ndawasikiza bado.
Oh. Ah, sijakufukuza.
Kwa hivyo nisimame.
Sijakufukuza. Wewe mzee mzuri. Wewe mzee mzuri.
Sijatoka siasa, mimi toka kazini.
Ah, sawa. Ah, subiri.
Swali moja tu. Nanyenyekea.
Maswali yaliingia pia.